Yo, mambo vipi? Leo nimerudi tena, nataka tutengeneze beat fulani hivi. Sina idea kabisa ni kitu gani nataka kufanya, ila ngoja tuone itakavyokuwa. Nilianza hapa, nilikuwa nimepiga kodi hapa. Sasa hapa kwa beginners, ili tuweze kupata sehemu uwanja mkubwa kwa ajili ya kupiga melodies zetu, tunaweza tukafanya hiki kitu hapa, tuka control, tuka highlight, lakini pia tukaipanga tena. Hapa imeanzia hii F minor, tunaitafutia juu yake F minor nyingine, tunahamisha hii ili tuweze kupata namna nzuri ya kuchora melody zetu. Wengi wanauliza namna ya kutengeneza au kupiga melodies kwenye FL Studio, lakini baada ya hapo tuna shift tena, tutaishusha chini. Hapa imeanzia F4 hii hapa minor, tutashusha F3 minor chini kule. Kwa una shift tena hapo mpaka hapo. Kwa tunakuwa tumepata uwanja mkubwa wa kupiga kodi zetu. Lakini sasa hapa kwa sababu tumeihamisha hamisha hii, tutaizima, alafu tutaweka kitu kingine sisi cha kwetu ambacho ngoja tutumie Morphine, ambayo ni program ya ni plugin ya humu humu kwenye FL Studio. Tutachagua hapo kwenye keyboard, hapana, twende kwenye strings hapa tuchague Spanish guitar. Kwa hapa tutakachokifanya tutabakisha hizo kwa ajili ya kusikia tu kodi yetu ambayo tumeipiga hapo. Hapa tunachagua vitu ambavyo tutaweza kuvitumia kwenye kutengeneza production yetu. Haya, tuanze kwa hivyo hapa sasa. Tunaweza tukapiga gitaa kwanza, ambapo hapa gitaa tupige. Hii ni Flex ambayo ni ya humu humu kwenye FL Studio. Hii ni FL Studio 25 ambayo ndo latest version ya FL Studio, ambapo Flex inafunguka kabisa, ina kila kitu tofauti na FL Studio nyingine za huku chini. Kwa hapo sasa tunaweza tukaanza tukajaribu kupiga gitaa letu lenyewe.
Tunaweza tukaanza kwa staili hiyo hapo, tukajaribu gitaa letu hapo, tukapiga hivyo, tutalijazia hapo noti za juu. Kwa baada hapo gitaa limesaundi vile kwa haraka haraka tu, tutazidi kuliboresha kadri tunavyozidi kusikiliza ni kitu gani ambacho tunaweza tukakiongezea. Lakini hapo nimekopi pia hiyo snare. Snare inaweza ikalia hivyo, tutazidi kuongezea vitu vingine hapo.
Hapo beat yetu angalau ina sound vizuri. Hapa tunaweza tukafeel hizi four steps na ikawa inasikika. Hapo na save, mimi huwa nimezoea kusave zip ili nikibeba project zangu siwe zinaondoka na kile ambacho nilikuwa nimekipiga. Hapa save kwenye haya, na save hapa. Hapa nataka nipige kitu kwenye next. Ngoja tujaribu kitu. Hapo kama unavyoona unakuwa unapiga kile ambacho kinakujia akilini mwako ili tuweze kupata ile ladha ambayo tunaitaka. Kama nilivyosema, sikuwa na idea yoyote kwamba nitapiga beat ya aina fulani, lakini nimeona tujifunze kitu fulani kama hivyo. Kwa hapa tutaendelea. Kwanza ngoja tusikilize kitu kimoja kimoja kabla hatujaendelea. Hivi tulivyopiga hapa tuone vinavyo sound.
Sorry tulikatika kidogo, lakini tunaendelea pale ambapo tuliishia. Pale ilipokatikia nimewaza kufanya kitu kingine ambacho ni hiki hapa. Hapo unakuwa unapiga kile ambacho unakihisi akilini mwako, ukikihamishia hapo kwenye kupanga, kama kina saundi vizuri fresh, unaendelea kwa kama hivyo. Tujaribu kukiboresha zaidi hiki. Ili tuweze kukisikia vizuri, tunaweza tukazima baadhi ya vitu hapa au tukakisikiliza chenyewe kwanza kina saundi vipi. Ukisikiliza hivyo, kuna muda vitu vinakuwa kama vile haviko sawa, lakini ukiviunganisha na vitu vingine ndo pale unapopata ile ladha halisi.
Idea ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya na kitu kikawa poa. Kwa hapo unaweza ukamalizia kwa kupiga bezi na vitu vingine na beat ikawa imekamilika kabisa, msanii akapata skeleton ambayo ni kali, akaimbia, akamaliza kila kitu. Labda wewe baadaye ndo unakuja sasa kufinalize tu kufanya kile kitu ambacho unaona kitafaa kabla ya nyimbo haijatoka. Kwa hivyo ndo unaweza ukafanya, na kama nilivyosema, kama ndo unafuatilia chaneli yangu, jitahidi sana kusubscribe, lakini pia kuturn on notification hapo, ili nikiweka tu video uwe wa kwanza kuiona. Na mimi kwa upande wangu nimeamua kudili na beginners kwa sababu wengi nimeona kwenye tutorials nyingi ambazo zipo YouTube wanajaribu kufanya vile vitu ambavyo tayari watu wakubwa wanajua na wanajua kutumia FL Studio, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya mtu anayeanza ili aweze kufika sehemu akaona kabisa naweza nikafanya kitu na kikawa. Kwa hiyo ngoja tujaribu kupiga bass hapa tuone itakuwa ina sound vipi. Bass tunaweza tukapiga bass ya kwenye 3XOXC. Kuna bass ambayo mimi nimeisave hapa, nimeisave Genius Bass, naipenda. Hebu ngoja tuijaribu hapa tuone. Haya, unaweza ukaipiga tu hivyo kwa urahisi ili kukamilisha hapo, afu baadaye jinsi unavyozidi kusikiliza beat yako ndo unazidi kuboresha na vitu vingine. Hapa usipunguzie sauti hapa, nenda kwenye mixer, na ukitaka hivi vitu vyote viende kwenye mixer, kuna shortcut hapa, unabonyeza control, unabonyeza alt, afu hapana, unabonyeza shift, alafu una mark hizi kama unavyoona hizo taa za kijani, alafu unakuja huku kwenye mixer Unachagua hapa kama ni hii hapa, unabonyeza Control F L. Lakini mimi sitaki kufanya hiyo kazi kwa sasa hivi. Kwa hivyo ndo unaweza ukafanya hiyo shortcut, lakini njia nyingine rahisi unaweza ukabonyeza hiki kitu hapa, ukabonyeza hapa mwanzoni, uka route to free mixer track kama hivi. Kwa kama unataka upunguze sauti utapunguza hivi, ukitaka kupani left na right, huku ni kushoto, huku ni kulia. Ukitaka kitu kilie kwenda kushoto au kulia. Lakini hapa ndipo ambapo una mix beat yako, unaimix, unabonyeza kama ni hapa, unachagua hizi plugins. Kwa unabonyeza hapa, unachagua kama ni plugins, ukitaka reverb, ukitaka kuequalize unatumia sana sana hii Fruity Parametric Equalizer 2. Ukitaka kumaster beat yako unatumia vitu kama Maximus, mara nyingi ndio wanatumia sana, lakini kuna wengine wanatumia kitu kingine hapa, kitu gani, kuna compressor hii hapa Fruity Multiband compressor wanatumia na vitu vingine. Kwa kwenye video zinazofuata nitakuonyesha na kukuelewesha ni vitu gani vinavyofanyika na beat ikawa kali. Kwa sasa hivi tuisikilize beat yetu toka pale tulipoanzia mpaka tulipofikia. Hivi tulianza kwa kupiga hivi kodi gitaa. Haya basi, kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kwenye video inayofuata. Kama hiki ni kitu ambacho kimekusaidia, basi usisite kunijulisha hapo kwenye comment ili tuone kinachofuata unataka kujifunza kitu gani.